Huku kaunti zaidi ya 20 zikihangaika na baa la njaa na ukame, katika kanisa la Anglican tawi la Mombasa, waumini wakajitokeza kutoa chakula cha msaada kwa familia zilizoathirika. Wakiongozwa na askofu wa kanisa hilo Alphonce Baya Mwaro, alitaja kuwa ni jambo la kusikitisha sana kushuhudia kuwa baa la njaa unaathiri kaunti kadhaa, akisisitiza kuwa hakuna Mkenya ambaye atafariki kutokana na baa la njaa na ukosefu wa maji.
The festival celebrations where we are seeing abundance of food donated to us indicates that no one should die of hunger in this context of extreme ecological crisis, because it's possible to produce food enough for everyone, regardless of the season that we are in. And I have given a very good example of the Negev desert, where Israel are able to produce a lot even for export and helping needy countries. It should then be more for Kenya with a very expansive land, arable land and arid lands. With good management of our land and water systems, we can deliver food for everyone.
Ukame ambao unashuhudiwa nchini ni kutokana na kutonyea kwa zaidi ya misimu minne. Aidha, askofu huyo aliwaonya maafisa wa serikali kutoguza fedha za msaada ili kujinufaisha, huku Wakenya wakihangaika na ukosefu wa chakula na hata maji.
I've also indicated that as the government distributes food for relief, let us hope that there will be no famine billionaires as it were during the COVID, where we had COVID billionaires. So it is a responsibility for all of us to support where we can so that we mitigate the current challenges and the problem of poverty, drought and hunger. As we all know, it is a shame that today people are dying of hunger, today are dying because of starvation and lack of water. Yet with good strategic preparedness, these are challenges which are not necessarily for Kenyans, because we have everything necessary. We are properly endowed and gifted to give food for everyone in this country.
Askofu Mwaro ameiomba serikali kuchukua mikakati kabambe ili kuhakikisha hakuna Mkenya atakayefariki kutokana na baa la njaa, huku wakiongezea kuwa serikali inapaswa kusambaza chakula na maji kwa familia.
Yes, I appealed to the government to undertake what we call strategic preparedness so that this matter does not occur again. Kenyans should not die. I'm appealing to the government to ensure that every affected person in this Kenya receives enough food and water. How would a family survive with 2 kilograms of rice, with 2 kilograms of unga, and with a gallon of water? It is impossible. They need to do more. They need to do more and provide more for the affected Kenyans. I find it a challenge as a bishop to travel in these areas, because when people see me, they see food. They say I've carried all the government food to them, but it's not the case. But I say it is a responsibility for all of us to share what we already have and support those who are worst hit by this drought.
Kwa upande wake, Anisa Abdalla aidha amewaomba vijana kuingilia ukulima ili kujinufaisha kimaisha, akitaja kuwa kilimo kina pesa, hivyo basi wanapaswa kuhudhuria mafunzo ya ukulima eneo la Mombasa.
Kwa hivyo tumesema kwamba wabunge, leteni wananchi waje wasome because kila kitu kiko pale. Kila kitu, na pia nawahimiza youth, njooni mujifunze because technology na innovations ziko hapo showground. Waje wajifunze. Na kutoka hapo na tuwaambie kwamba white collar jobs are not there. So wa concentrate na mambo ya kilimo. Wanasema kilimo ni wanashika uchafu, lakini huu uchafu ni pesa. Kwa hivyo tunawaambia waje wajifundishe utaalamu mpya ama mbinu mpya hapo showground.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.